Tayari tulishafanya mpango mkakati ambao utawawezesha wananchi kupitia halmashauri ya wilaya Tanganyika wapate fedha karibu zaidi ya shilingi bilioni 5 ambazo zitawanufaisha kwenye huduma zile za kimsingi. Na la mwisho nizungumzie suala la barabara. Barabara ya kutoka inayotoka Mpanda kwenda Uvinza inayounganisha mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma. Tunaomba serikali ishughulikie na kuijenga ili iweze kuwa kiunganishi, kwani ni barabara ambayo inaunganisha nchi na nchi. Lakini kwenye maeneo haya tutakapokuwa tumejenga hii barabara, Watanzania na nchi jirani watanufaika kwa sababu miundombinu ndiyo inayoleta mazingira mazuri ya kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaiomba na kuishauri serikali mradi wetu wa maji wa mkoa wa Katavi kutoa maji Ziwa Tanganyika kuja makao makuu ya mkoa wa Katavi. Tunaomba sana mradi huu ufanyiwe kazi ndani ya kipindi hiki, kwani miradi mingi midogo midogo imekuwa haina tija, na kwenye mikoa ya Kigoma, Rukwa na Katavi ndio mikoa ambayo haijanufaika, wanayaangalia maji ambayo yapo kwenye Ziwa Tanganyika bila kunufaika nayo. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Rweikiza. Mheshimiwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu kwamba tunapozungumzia bajeti, tuko humu kwenye bunge la bajeti, tunazungumzia uchumi na uchumi imara ndio taifa imara. Sasa hapa nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa kuweka nguvu nyingi katika kukuza uchumi wetu. Nataka kuzungumzia swala la kilimo, na majuzi hapa tumeona Mheshimiwa Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pale kwenye mkutano kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete, kazi aliyoifanya kubwa sana kuboresha kilimo chetu. Nampongeza na kumshukuru sana. Leo nataka nizungumzie swala mahususi kuhusu kilimo. Kilimo tunasema ndio uti wa mgongo, na kwa kweli ndio ukweli wenyewe, tegemea kilimo. Tuna maeneo nchi hii ambayo ni mazuri, yana rutuba sana, wote mnayafahamu maeneo mbalimbali. Ukienda Morogoro mkoa mzima ni una rutuba kubwa sana. Ukienda maeneo ya kusini kule Tunduru, ukienda Katavi, ukienda Rukwa, ukienda Kigoma, maeneo mbalimbali yote, Kahama kule wapi, kuna rutuba nyingi sana. Na pia nchi hii tumejaliwa vile vile, kama kuna shida ya mashaka ya mvua, tuna mito, kwa tunaweza kulima kwa kutegemea umwagiliaji ambao sio wa gharama kubwa. Mito, tuna mito kama mto Mara tumeongelea juzi hapa, tuna mto Kagera, tuna mto Pangani, tuna mto Malagarasi, tuna mto Ruvu, tuna mto Ruvuma, tuna mto, kila mahali kuna mito mingi sana. Hiyo ni mikubwa, iko midogo ambayo inaingia kwenye mito hiyo, inapita maeneo ambayo nimeyataja yale ya ardhi ambayo ina rutuba. Kwa hiyo ninapozungumzia kilimo leo nataka nizungumzie maeneo haya. Lakini kabla sijaenda kwenye maeneo hayo niseme kwamba tuna vijana wengi nchi hii ambao hawana kazi. Lazima niseme wazi. Hawana ajira, hawana kazi wanayoifanya, hawana biashara, wapo tu wengi sana. Ukienda Dar es Salaam ndio kabisa, ukienda pale Mwenge, ukienda Manzese, Tandika, Buguruni, miji yote, ukienda Mwanza, ukienda Arusha, wako vijana wanauza pipi, wanauza vitambaa vya jasho. Siku hizi chaja ndio zimekuwa adili ya kuuza kwa vijana, chaja kama vile zina uadimu. Sasa hawa vijana wana nguvu, miaka 25, miaka 20, hawana ajira. Lakini nimesema tuna ardhi nzuri sana maeneo mengi ya nchi hii. Nchi hii ina hekta karibu milioni 1, haijalimwa zaidi ya nusu, haijaguswa. Sasa ambayo haitumiki, sio tu kwamba tunapata hasara tumetumia vijana hawa, vile vile ni hatari kubwa ambayo tumeiangalia, tunakaa nayo, hatuitumii ipasavyo. Kwa hiyo nataka nipendekeze hapa jambo mahususi. Nataka nipendekeze na serikali naomba jambo hili lichukue, tuanze kilimo cha makambi. Kilimo cha makambi. Peleka vijana kwa mfano 200 kwenye kambi 10. Iundwe task force ya wizara zaidi ya 10, jambo hili lifanyiwe kipaumbele. Peleka vijana kwa mfano 200 nimesema kwenye kambi moja. Wape mkopo, serikali itafute fedha iwape mikopo, ili wanapokwenda pale vijana 200, maana ni mbugani, porini, hakuna nyumba, wapate wajenge nyumba za full suit zile za kuanzia juu bati chini bati, wapate trekta. Ukitumia jembe la mkono unajidanganya, haina tija na ni mateso. Wapate trekta angalau mbili, pawatila angalau mbili, wapate mbolea, wapate mbegu, wapate pembejeo mbalimbali, chakula cha kuanzia angalau miezi 6, wanunue chakula na mahitaji mengine waanze pale. Nimefanya hesabu hapa za kirejareja, ukipeleka vijana 200 kwenye kambi ukawapa eka 2000, ukawapa milioni 200 kama mkopo, wakaanza kulima kwa trekta, ndani ya muda mfupi utapata mazao mengi sana na pesa nyingi sana. Kama nilivyosema, nimefanya mahesabu ya kukadiria hao watakaoundwa, kama watakao wameundwa, hiyo kamati itafanya hesabu za uhakika. Lakini ukiwapa vijana eka 2000, vijana 200 wakaanza kulima kwa utaratibu utakaokubaliana, wakambi, wakaanza na mazao ya muda, maharage, mahindi, alizeti, ufuta, mpunga na mazao mengine, ndani ya miezi mitatu, miezi minne wataweza kuvuna mazao mengi sana. Kwa mfano, wakilima mahindi wakapata kwa eka moja gunia 20 kwa kiwango cha chini, ndani ya miezi mitatu wamevuna mahindi ya kutosha kuuza kupata fedha ya kutosha. Na ndani ya mwaka mmoja wakilima misimu miwili, misimu mitatu, kama wanamwagilia maji, watalipa lile deni, wataanza kujiendeleza. Pale palipokuwa kambi ya muda ya mabati ya full suit, watajenga nyumba za kudumu, watajenga shule, zahanati, wataweka mitaa na maendeleo mengine. Tutaongeza ajira. Vijana hao ambao mijini wanazurura zurura, tutakuwa tumewaondoa. Tumeleta maendeleo makubwa. Tutauza chakula hiki nchi za nje. Tutauza Uarabuni ambao walimi lakini wanakula vizuri. Tutauza Kongo, tutauza hapa kaskazini kote kuna shida ya kilimo. Tutapata fedha nyingi na vijana hawa tutakuwa tumeondoa kwenye balaa la kukosa ajira. Mimi kwangu jimboni pale kuna vijana wanaendesha pikipiki bodaboda hizi, wako nchi nzima. Kule vijijini unakuta kituo kidogo kina bodaboda 40. Wanafanya kazi gani? Anakaa mpaka jioni, hata abiria mmoja hampati. Anaondoka hana kipato. Wakiwa kwenye kambi ya kilimo hii, baada ya mwaka mmoja wataweza kupata pesa hata kujilipa mshahara wa shilingi milioni 1 kwa mwezi. Watajilipa, watakuwa wamejiendeleza na watapata ufanisi mkubwa sana. Na nchi itapata chakula cha kutosha, itaweza kuuza chakula hiki nje na kuboresha maisha ya Watanzania na kuboresha uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu mimi ni huo kwamba tufanye kilimo cha makambi ambacho kitaondoa baa la vijana kutokuwa na kazi, baa la kukosa chakula. Amesema Mheshimiwa mbunge hapa, tunahangaika na mafuta. Tukilima alizeti shida itakuwa imekwisha kwa wingi na tutapata mazao mengi sana. Nchi itaneemeka, hiyo mikopo italipwa na vijana, itarudishwa serikalini na tutakuwa tumepata hatua ya maendeleo nzuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante Profesa Muhongo, jiandae Esther Matiko na jiandae Mwita Waitara.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia fursa hii. Nianze kwanza kwa kutoa shukurani kwa serikali. Jimbo la Musoma Vijijini linaridhika sana, tunapata miradi na ni jimbo pekee ambalo Ukitaka mradi wako utekelezwe, njoo Musoma Vijijini. Shukurani ya pili ni kwa serikali kwamba kuna wajanja wajanja ambao hawakutekeleza miradi yetu vizuri. Sasa serikali imeanza kutumia vyombo vyake kufanya uchunguzi. Nitoe pongezi serikali kuamua kufanya uchunguzi huo. Shukurani nyingine ni la kufufua mradi ulioanzishwa na Mwalimu. Wote wameongea hapa, kilimo cha umwagiliaji na eneo ambalo Mwalimu alikuwa amelitenga mwaka 73 74 aanze kumwagilia kwa hekta 2500 kule Bugwema. Natoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais alivyokuwa Musoma Vijijini, tukamuomba kwamba ule mradi uanze, na nadhani bajeti itakayosomwa ya kilimo itaelezea jinsi ambavyo Bugwema Irrigation Scheme itafufuliwa, na nadhani tutalisha Tanzania nzima na nje. Sasa Mheshimiwa, mbali ya hayo ya jimboni, nije kwenye hoja ya Waziri Mkuu ambayo naiunga mkono. Mimi nitaongelea sehemu mbili, sera na ajira. Kwenye sera, kama taifa inabidi tuwe na sera nzuri sana ya mambo ya utafiti, maendeleo ya utafiti na ubunifu, yani research, development and innovation. Yote tunayoyaongea haya, tukitaka kufanikiwa lazima tuwekeze kwenye utafiti. Kwa mfano, mwaka 2020 nchi ambayo ilitumia pesa nyingi kwenye utafiti ukilinganisha na GDP yao ni Belgium na Sweden, ndio zilitumia asilimia 3.5. Nchi za Kiafrika mwaka 2006 tulipitisha kule Sudan azimio kwamba angalau tutumie 1% ya pato letu la taifa kwende kwenye utafiti. Nchi nyingi za Afrika hazijafika huko. Waliokaribia ni South Africa, Kenya na Senegal, na wako 0.8. Tanzania tuko 0.5. Kwa hiyo ninaomba kwa ajili ya sera na ofisi ya Waziri Mkuu, kwa sababu ndio inachukua kila sekta hii, tuongeze hata hiyo 0.5. Nadhani haijatoka kama ipasavyo. Maana yake tukichukua GDP yetu kama sasa hivi ni dola bilioni 60 na tuseme bilioni 60. Ukichukua 1% ya hiyo karibu ni dola milioni 650. Ukichukua 0.5 ni zaidi karibu dola milioni 300 dola. Sidhani kwamba tunatumia. Na maeneo ambayo tunapaswa kuweka mkazo kwenye sera ya utafiti, nimechukua ni maeneo matano, na Kiswahili chake wataalamu watakuwa wanatafsiri. Cha kwanza ni mambo ya space science na technology. Space science na technology. Tunataka kilimo bora, lazima tujue mambo ya space science. Tunataka uvuvi, tunataka utalii, lazima tuende kwenye space science na technology. Wengi wakisikia space wanadhani ni kitu kikubwa sana kinatisha. Hapana. Na tunahitaji kuwa na satellites. Fikirizeni ndugu zangu waheshimiwa wabunge, Kenya wana satellite, Uganda watarusha moja mwaka huu, Zambia watarusha mwakani moja, Rwanda wanayo moja, Egypt wanazo 9, Nigeria wanazo 7. Kwa hiyo kwenye mpango wa utafiti na vyuo vyetu lazima tuanzishe degree programs ambazo zinajielekeza huko, kwa sababu satellite sio kitu cha ajabu. Tunahitaji kwenye mawasiliano na hata kwa mambo yetu ya hali ya hewa na madhara mengine ambayo yanaweza yakatupata. Eneo la pili ambalo, na haya maeneo nayo yataja karibu dunia nzima imeweka macho hapo, ni life sciences, mambo ya kilimo, mambo ya mazingira, Lazima tuwekeze kwenye life sciences. Eneo la tatu ni nuclear sciences. Nuclear sio kwa ajili tu ya kutengeneza mabomu, lakini vifaa vingi sana vya hospitali vina nuclear science na technology ndani yake. Eneo hili hatujawekeza, lazima vijana wetu tuanze kuwasomesha. Eneo la tano ni environmental sciences. Wengi wameongea mazingira, hata kama tuna fedha zinatosha basi tuweke kwenye artificial intelligence. Moja kubwa, na naomba nilirudie, ni lazima ile COSTECH ibadilike. COSTECH isiwe idara ndogo, ni lazima tutengeneze kitu kinaitwa National Research and Innovation. Kwa hiyo ile COSTECH tuibadilishe iitwe National Research Foundation and Innovation. Kwa hiyo mambo yetu yote tunayotaka ya utafiti na wapase hizi fedha ambazo tunazipigia hesabu mamilioni ya madola. Kingine nipenda kuchangia ni ajira, na wengine wote wameelekeza huko huko kwamba sisi Tanzania kama tunataka kutoa ajira sio ya kuajiriwa serikalini hatutaweza. Saa hizi tuko watu karibu milioni 65, wanaoajiriwa hawajafika hata milioni 1. Mahala ambapo watu wataajiriwa ni kwenye kilimo, kwenye uvuvi na ufugaji. Sasa huko tunakotaka kwenda ni kwa sababu sasa hivi duniani tuko watu karibu bilioni 8, na hesabu imepigwa, kila mwanadamu anahitaji chakula kwa siku kinachokwenda kwenye kilo 1.4. Kwa hiyo tulime mazao ambayo tutaenda kuyauza huko. Nimeangalia mazao yanayopendwa, vyakula vinavyopendwa duniani ni 12. Tavitaja kwa haraka haraka. Cha kwanza ni salad, cha pili chicken, cha tatu cheese, cha nne rice, cha tano tea, cha sita coffee, cha saba milk, cha nane eggs, cha tisa apples, cha 10 soup, cha 11 yogurt na 12 bread. Hivi ndio vyakula vinavyopendwa sana duniani. Na vyakula vyote hivi tuwe na mpangilio wa kuzalisha, kuuzia dunia. Kwa hiyo ili tufanye hivyo, tunahitaji kuwa na kilimo cha umwagiliaji kama ambacho tutakuja kufanya kule Musoma vijijini kwenye bonde la Bugwema. Lile bonde ni kubwa, ni zaidi ya hekta 10,000. Kwa hiyo turudi pale mwalimu alipotaka kuanzia, hebu tuanzie hekta 2,500. Halafu viwanda tunavyovijenga ni lazima viwe viwanda ambavyo vimejiegemea sana kwenye mazao ya kilimo. Sisi watu tunaolima pamba tungetaka kuwa na majineri, tulitaka kuwa na viwanda vya nguo ambao tunafuga kama kule kwangu Musoma vijijini na mkoa wa Mara, tunataka tena tuanze kuwa na viwanda vya maziwa na cheese na bata kama ambavyo dunia inahitaji. Sasa tukienda kwenye kilimo, nashukuru sana hawa vijana wa Magwanda, kweli wanachapa kazi, lakini lazima tushindane na wakubwa. Nimechukua hapa takwimu zinaonyesha namna ambavyo wale wakubwa wanalima, na sisi tujaribu kwenda angalau hata 10% tu. Tukichukua mchele, China inaongoza duniani, inazalisha tani milioni 150. Tanzania tujipima hapa. Nimechukua ngano, China ya kwanza, karibu mazao mengi ni wa China.
Mheshimiwa, kengele ya pili, malizia kwa sekunde 3.
Sekunde 3 ni kwamba tujitahidi hata wa Nigeria tuwazidi kuvuna mihogo ambao wao wana Wana tani milioni 60. Sasa Tanzania angalau tufikishe tani milioni 40. Asante mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Matiko, jiandae Mheshimiwa Waitara, na baada ya Waitara Mheshimiwa Jackson Kiswaga.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuweza kunipatia fursa nami kuchangia kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Nitajielekeza kwenye maeneo makuu mawili, migogoro ya ardhi pamoja na uwekezaji wa tija kwenye malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunatambua kwamba wananchi wanakuwa wanatolewa maeneo yao aidha na mwekezaji au na idara mbalimbali za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshuhudia mathalan mimi tangia niko mgogoro wa ardhi kati ya jeshi la wananchi wa Tanzania na wananchi wa Bugosi na Kenya kule Tarime. Mheshimiwa Naibu Spika, mara ya mwisho Wizara ya Fedha iliandika barua kwenda kwa halmashauri ya mji wa Tarime Novemba 18 ikiwaelekeza kwamba wameshapokea tathmini kutoka kwa Jeshi la Ulinzi la Tanzania na kwamba wanaenda kutoa fedha takriban bilioni 2.5 kwa ajili ya eneo hilo la Tarime, eneo la Usule kule Tabora na eneo la Nyangurunguru Mwanza, ambapo kwa Tarime ni takriban bilioni 1.6. Lakini mpaka leo walienda wakafanya tathmini na uhakiki wa mwisho na wakawaambia kufikia Februari watakuwa wamepeleka hela. Baada ya kufuatilia kwa katibu mkuu hazina na hata kwa mama yangu pale tax, tukahakikishiwa kwamba kufikia Machi hela zitaenda. Mpaka leo wananchi wa Tarime wale wa Bugosi na Kenya ambao hawajaweza kupatiwa hela wanapata adha kubwa. Mnavyojua wenzetu wa jeshi la wananchi, ukikatiza kwenye maeneo yale unapigwa, unapewa adhabu kubwa. Ng'ombe zikitokea zikiingia wanapigwa faini kubwa mpaka 500,000. Sasa tunaomba hao Watanzania ambao wamezuiliwa kufanya uendelezaji wowote ule kuanzia mwaka 2010 mpaka leo waweze kulipwa fidia ili waende maeneo mengine wakafanya uzalishaji. Na ninasemaga hapa, kama wameshindwa kulipa fidia, basi jeshi hili lirudi kule Nyandoto ambao kwa kuna kambi yake, ili wale wananchi na wenyewe waendelee na uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine uwekezaji wa Barrick. Kuna maeneo ambayo walifanyia tathmini kule Nyamongo, maeneo ya Nyamichele na kwingineko, zaidi wananchi, kwa mfano Nyamichele pale zaidi ya wananchi 2000 mpaka leo waliwakatia mazao yao, wakaonyesha kwamba wanaenda kuwalipa, lakini hawajawalipa mpaka leo. Wale wananchi wanasubiria, hawajaweza kupata hii. Kwa naomba tunapokuwa tunatoa hizi ardhi, basi tuhakikishe tunalipa fidia kwa stahiki kwa mujibu wa sheria inavyosema. Msiendelee kuwatia umaskini, hawajiendelezi, hamwalipi hela, wanakaa tu ili waweze kwenda sehemu nyingine waweze kuzalisha na kuweza kuongeza tija kwenye taifa letu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kingine ni uwekezaji wa tija kwenye malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ambayo yanaanzia mwaka 0 mpaka 8. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunatambua mtoto hata ubongo wake unakuwa kwa 90% katika umri huu. Na natambua kwamba serikali, na nasema niongelee hili hapa kwa sababu ofisi ya Waziri Mkuu ndio waratibu na wasimamizi wa programu jumuishi ambayo umeianzisha ya miaka 5 ambayo ndio ya mama. Sasa nikasema niongee na nitabaishe changamoto ambazo tunakutana nazo na ni vipi tunaenda kutekeleza. Tusiishie kuwa na document tu. Tuna document nzuri, tuna document, lakini kiuhalisia ni practical unakuta haifanyiki. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunatambua kwamba watoto hawa umri wa miaka 0 mpaka 8 ni takriban milioni 16.5 ambao ni kama 30% ya population tulionayo. Na katika programu hii inaeleza kwamba kumsaidia mtoto katika kumlea, kumlinda, kumhudumia, kupata elimu bora ya awali, kupata kuwa na afya bora, lishe bora, kuhakikisha kwamba hadumai na mengineyo. Kuanzia kwanza mama akiwa mjamzito mpaka anazaliwa kufikisha miaka 8. Sasa kwa Tanzania ni tofauti kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika. Na sote tunatambua kabisa kwamba kama serikali ingefanya uwekezaji wa tija kwenye eneo hili, ina maana umeshamjengea huyu mtoto foundation, tunakuwa na rasilimali watu wenye tija ambao wanaenda kulijenga taifa kwa baadaye. Tusipowekeza katika foundation ya umri huu, ina maana tutaendelea kuwa na taifa ambalo kwa kweli tunaona hata uchumi wa tamalaki tutajiegeza aidha kwa kutegemea ma-expert kutoka sehemu nyingine, hata kuwa na watu ambao ni analytical, watu ambao wamepevuka na ubongo wao umekuzwa vizuri, hawajadumaa, hawajashambuliwa na magonjwa mbalimbali, wamepata elimu ya awali vizuri na wanaweza kuwa hivyo. Kwa hiyo lazima tuwekeze, na tafiti mbalimbali zimefanyika zinaonyesha kwamba ukiwekeza leo $1 Kwa huyu mtoto au katika hizi program za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, faida yake au uzalishaji wake ni dola 17 za Kimarekani. Lakini pia unaona kwa Tanzania zaidi ya asilimia 43 ya watoto hawafikii ukuaji timilifu, hawapati haya malezi kama yanavyotakikana. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshuhudia ukatili. Mathalan, nitatoa mfano kwenye ukatili tu. Maana natakiwa tuwekeze kwenye lishe, tuwekeze kwenye elimu ya awali, tuwekeze kwenye kuhakikisha mtoto anahudumiwa vizuri, tuwekeze kwenye kumlinda, na naangalia hapa kwenye kumlinda na usalama wa huyu mtoto. Kumekuwa na matukio ya kikatili dhidi ya watoto kwenye taifa letu ambayo imekuwa ni mwendelezo. Na nitasaiti tu mifano ambayo nimeishuhudia kwa wiki moja tu hii. Na nitaanza jana kwenye jimbo la Shinyanga mjini la Waziri Patrobas pale. Kuna mtoto wa mwaka mmoja na miezi 18 amebakwa na baba wa kambo au babake mlezi. Amepelekwa hospitalini Kambarage pale, akapelekwa government hospital, akasema wakamrifaa kwenda Bugando. Ameharibiwa, ametobolewa kote mbele na nyuma yule mtoto. Inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Mtoto wa mwaka mmoja na miezi 11. Na haya matukio ni mengi, mengine yanakuwa reported, mengine sio reported. Kama taifa, huyu mtoto hata akipona ataafektika kisaikolojia. Sasa wako wangapi kama hawa kwenye taifa letu? Tunachukua hatua gani dhidi ya haya yanayoendelea? Lakini tena nilikuwa naangalia Taifa Habari juzi kule Songea, shule ya msingi Tembo Shujaa sijui, kijana miaka 19 amebaka na kulawiti watoto wa shule ya msingi zaidi ya 8 wadogo. Lakini kuna siku kunapata semina hapa, dada yangu hayupo leo, Jessica kule Iringa, watoto wamelawitiwa na kubakwa wadogo. Sasa what are we doing? Mnafanya nini? Yaani tunafanya nini kama taifa? Kwa sababu hata hizi sheria tunazoweka mimi naona kama vile at least inakuwa loose. At a time unafikiri hata hao watu wao wanahasiwa kabisa, or even you remove that part ili jamii iweze kukaa vizuri, kwa sababu it's unbecoming kabisa kwa taifa. It's unbecoming. Kwa we end up documenting these things lakini hamna implementation whatsoever. Inaumiza sana. Inaumiza sana kama taifa. Na kama mzazi kwa kweli naumia, kwa sababu pia na watoto wadogo wa kiume na wa kike, huwezi kujua uko wanafanywaje. Lakini pia tumeshuhudia watoto hawa wananyanyasika, wanauawa majumbani, yani kuna mambo mengi sana. Mimi nafikiri tutafute approach nzuri ya kuhakikisha kwamba tunatatua hili tatizo. Tutafute the better approach. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashauri yafuatayo. Mosi, serikali itenge bajeti ya kutosha kama imedhamiria kutekeleza huu mpango, hii program. Bajeti ya kutosha. Na katika hizi bajeti najua kuna sectoral ministries ziko huku. Katika kila wizara ihakikishe na kifungu kidogo cha bajeti kwenye wizara husika, Wizara ya Afya, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya TAMISEMI yenyewe, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ili sasa tuweze kutekeleza kwa ukamilifu kwa kila mtu pale inapomgusa. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuhakikishe basi kunakuwa kweli kuna uratibu na usimamizi wenye tija kuhakikisha kwamba hao watoto tunawalinda na wanakuwa kwa itimilifu. Yaani tusiishie kudocument, ndugu zangu. Naongea kwa kubold. Tukiishia kudocument hizi paper hatutafika popote pale. Tutakuwa na taifa ambalo limeafektika kisaikolojia. Tutakuwa na taifa ambalo haliwezi kuzalisha kwa tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho dakika moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye elimu ya awali ili watoto waweze kupata hizi elimu mbadala. Walimu ni wachache.
Haya, sekunde moja.
Nitaleta kwa maandishi. Asante sana.
Mheshimiwa, tunaendelea sasa, tunakwenda kwa Mheshimiwa Waitara. Nimetoa taarifa hapa kwa Jackson Kiswaga, umeshachangia kwenye bajeti ya Waziri Mkuu.
Sijachangia mheshimiwa. Bado sijachangia.
Ala, takwimu zinaonyesha umeshachangia.
Hapana, mimi sijachangia bado. Bado ndio leo.
Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kupata nafasi ya kuchangia. Kwanza namshukuru Mungu kupata fursa ya kusimama kwenye bunge tukufu ili kuchangia hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuna mambo mawili yawekwe mstari vizuri sana. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, unapokuwa kiongozi wa serikali Unaisemea serikali. Unapokuwa mbunge unasemea wananchi wako. Haya mambo mawili lazima apigwe mstari vizuri. La kwanza. Kila pili, ninaomba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo amefanya hasa katika mkoa wa Mara. Ndio mkoa ambao hauna hospitali ya rufaa, sasa kwangu inaendelea kujengwa. Watu wetu wataishia pale Musoma, wataenda Bugando. Lakini Musoma kulikuwa na shida kwa muda mrefu uwanja wa ndege, ametoa fedha nyingi, mkandarasi yupo site, tutapata huduma ya ndege pale katika mkoa wa Mara. Lakini pia ametoa fedha katika majimbo yetu ya mkoa, na tunamshukuru sana, tunaomba aendelee kufanya hivyo kwa sababu mkoa wa Mara kwa kweli kwa hadhi yake na heshima kubwa ungeweza kufanana na hadhi ya Mwalimu Nyerere. Lakini kuna mapungufu hapa na pale, naamini kwamba itaendelea kutekelezwa kadri ambavyo wabunge wenzangu wataendelea kuleta maoni ndani ya serikali. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba kule Tarime tuna barabara yetu ya Tarime Mugumu Serengeti yenye urefu kilomita 86. Nimeambiwa hivi asubuhi kwamba kuna mkataba angalau kilomita 25 kutoka pale Mugabiri mpaka Kuindogo Nyamongo watajenga. Huu utakuwa ni ukombozi mkubwa sana katika eneo hili. Tuombe endelee kutoa fedha ili tuweze kupata miundombinu, watu wetu waweze kufanya kazi ya kuhudumiwa vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumze mambo maalum katika jimbo la Tarime vijijini, na hili ni jimbo maalum, ndio maana kuna kanda maalum. Sasa ondoa mawazo ya polisi, tuje kwenye huduma za kijamii, mali asili na ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, nilimuomba waziri akiwepo Ndumbaro tangu 2020 aende kule Tarime kwenye kata ya Nyanungu, Kwihancha, Goronga na Nyarukoba, hakwenda. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais aliunda kamati ya mawaziri 8, wakazunguka, walienda wakaishia Musoma mjini pale kwangu hakufika, lakini wakanipa idadi na orodha ya vijiji ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa kibali kwamba wananchi wale watapata eneo angalau la kuchunga na kutoa huduma kwa mifugo yao. Lakini niliomba kwamba mambo haya, na nimewasiliana wenzangu wa mkoa wa Mara, watu wa Serengeti, mbunge wa Serengeti, mbunge wa Bunda na mimi Tarime vijijini, kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo haya kuna malalamiko ya wananchi. Tunayo GN ya mwaka 68 ambayo wananchi wenyewe wanajua wapi kuna beacon na wapi hakuna beacon, na kumekuwa na ugomvi wa muda mrefu katika eneo hili. Sasa ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais ametoa maamuzi ya kutoa baadhi ya maeneo yaende kwa wananchi, lakini bahati mbaya ninapozungumza hapa nimeona juzi Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Naibu Waziri wa Maliasili walikuwa Musoma na wakatoa tamko. Nikauliza wenzangu, kikao kinachoendelea mmeshirikishwa? Niliposema kwamba nendeni kule site, na nikatoa hoja kwa Mheshimiwa Rais alipokuja tarehe 5 mwezi wa pili kule Musoma, nikazungumza habari hii ya hifadhi ya Serengeti na malalamiko yaliyopo kwa muda mrefu yaondolewe ili sisi wabunge tupate amani, lakini tunataka mahusiano kati ya wananchi na hifadhi ya Serengeti, kwa sababu pia nalazimika kutoa huduma kwa watu ambao wanazunguka pale, mambo ya usalama, rasilimali ya taifa na kile yote ambayo inaendelea katika eneo lile. Hiyo kazi haikufanyika. Sasa badala yake wametoka watu hapa wizarani hizi mbili, wameenda kule Tarime Serengeti, Nyamongo, wameenda kule Kwihancha, wameenda Goronga, wameenda Nyanungu. Wananchi wananipigia simu kwamba sasa wanakagua mipaka ile. Kule Kwihancha ambako tusema waende hakuna shida, kwa sababu wananchi wameonyesha beacon na wamekubaliana na wapimaji na watu wa hifadhi ya Serengeti. Lakini Goronga na Nyanungu wameenda kuonyesha beacon juu ya mlima ambako kuna vijiji vya watu. Sasa wananchi wanauliza, mbunge anajua, mbunge sijui. Na kilichoniuma Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba wameenda Nyanungu ambako mimi ndio mbunge, watu wamenipigia kura, nikawaahidi wakati wa uchaguzi kwamba nitawatetea, na Mheshimiwa Rais amekubali kutega eneo mchunge. Wale watu wanawaambia mbunge wenu ameshirikishwa, ingawa hapa hayupo, na ni uongo Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa imagine kama wewe pale Ilala pale kwenye bonde ya Mto Msimbazi wanaenda kuhamisha watu pale, unaambiwa umeshirikishwa na hukushirikishwa. Kwa nini waheshimiwa viongozi tunategemea mabomu njiani? Hizi ni ajali, kwa sababu unaweza kutoa taarifa za uongo kabisa katika eneo hili. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Waziri wa Ardhi, twende na bunge mkoa wa Mara wenye migogoro, twende tukae na wananchi wetu. Hamwezi kwenda peke yenu kule, mnapa taarifa za uongo, alafu nikitoka bungeni nikafanya kesi. Mheshimiwa Naibu Spika, hii sio kesi hicho, sitafanya biashara hiyo, tutagombana. Tunataka twende sawa sawa pamoja. Kama kuna jambo lipo, mbunge ameleta bungeni, waziri amshirikishe mbunge, ampe na background, waende upange ratiba. Kuna haraka gani katika jambo hili? Lakini angalia, ningeomba Mheshimiwa Naibu Spika, na hili ni ujumbe kwa waheshimiwa mawaziri, sina ugomvi nao mimi. Nachosema mawaziri hawa tunaweza kuwatengeneza shughuli nzuri, wabunge wakashinda, wakaa hapa comfortably. Lakini kwenda kutoa taarifa ya uongo, Alafu nasema mkoa wa Mara unaongoza kuvamia maeneo. Sasa hiyo taarifa mmejadili na nani? Unakuta mwenyekiti wa kijiji ambaye hawezi kuwa, unaongea naye alafu anamuuliza mbunge, mbunge niambie, mimi nipo Dodoma, nyie mpo Tarime vijijini. Ningeomba Mheshimiwa Naibu Spika kweli ifanywe kazi nzuri. Na hiyo ni maeneo yote, tushirikishane tu. Kuna ugomvi gani? Bora nialikwe hata nisihudhurie. Lakini sitashirikishwa, watu wanaambiwa mbunge na ameambiwa, mnaniwekea bomu hilo ambalo nitakubali tulipuka wote, sio mimi peke yangu. Watu wa madini na mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, na hapa naomba waziri wa madini na waziri wa ardhi na mazingira walisikilize vizuri. Katika jimbo la Tarime vijijini, eneo la Nyamongo, kuna malalamiko ya muda mrefu sana, na ni malalamiko ambayo ni very genuine, yanaonekana kwa macho. Nataka niseme tunayo changamoto ya maji machafu, malalamiko ya muda mrefu, tunayo changamoto ya miradi ya maendeleo, tuna changamoto ya fidia katika eneo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la Murambe, Kumalera, Nyamichere ni tangu 2012 watu hawa waliahidiwa hawajalipwa. Nitaomba watu hawa, mgodi umeridhia kulipa. Tumeongea na rais wa Barrick duniani, wamekubali kulipa. Naomba haya mambo yafanyiwe kazi. Lakini ningetaka niseme kwenye miradi hii ya CSR, kengele imegonga ya kwanza. Miradi ya CSR, nataka niulize Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alisaidie. Hivi kama mimi ni mbunge, nilikuwa naibu waziri wa TAMISEMI, naibu waziri wa muungano na mazingira, naibu waziri ujenzi na uchukuzi, mbunge wa kipindi cha pili, mwanasiasa wa siku nyingi, nimekaa na halmashauri yangu, tumejadili mipango ambayo ninayo hapa ambayo inatoa kero Nyamwaga hospitali, maji Nyamongo na vituo vya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeandika na mgodi correspondence nyingi, tukajibiwa. Tumeandika, tumepeleka TAMISEMI, tukajibizana Profesa Shemdoe, tukajibiwa. Barua imetoka imeenda Wizara ya Fedha, tukajibizana Tutuba, tukakubaliana tunataka fedha iende kwenye miradi ya maendeleo. Wako akina mama pale Nyamwaga wanajifungulia barabarani kwa sababu wodi haijakamilika. Lakini Nyamongo, hii ripoti ya Jafo ya maji machafu imeharibu hali ya hewa kwa sababu watu wanaogopa kunywa maji na kula samaki. Lakini kwenye fedha hiyo ya CSR kuna fedha milioni 900. Mgodi umekubali kutoa maji kwenye chanzo chao, maji yaende pale kiwanja Nyangoto wapate maji. Hizo fedha mkuu wa mkoa peke yake ambaye ni mgeni mkoa wa Mara amekuja ameandika barua kwenda Wizara ya Fedha, amezuia fedha zote. Angalia, mbunge amekaa, halmashauri imekaa, TAMISEMI imeandika, fedha imeandika, mkuu wa mkoa bosi mkubwa ameandika barua peke yake. Miradi sasa imerudishwa Tarime, wakajadili pale. Sheria ya serikali za mitaa nayo hapa inaeleza mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya watafacilitate na watengeneze mazingira mazuri kuboresha miradi ya wananchi. Mbunge nimekuja hapa anazungumza habari ya fedha iende kule, yeye amezuia. Nataka niambiwe utaratibu ukoje? Yaani baraza la madini limepitisha, huyu mtu mmoja anazuiaje? After all, fedha ya CSR hii fedha wala hatupewi keshi, tunakaa kwenye vijiji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara ya kwanza Tarime baada ya kuwa mbunge, fedha hii ilikuwa inasaidia vijiji 11 tu, kata ya vijiji 88. Tumekaa na wenye viti wa vijiji, madiwani kata 26 bila kubagua vyama, tukakubaliana sisi tufanye kazi ya Tarime vijijini, tupunguza malalamiko na kero. Wakaridhia. Kila kijiji, kila kata ina mradi huu. Ningeomba nielezwe, tukileta mipango kwenye halmashauri yetu inakuwa kwaje tunakwamishana njiani? Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri, naomba viongozi wengine waliowateua wamsaidie.
Asante, kengele ya pili hiyo.
Wabunge mliopo humu mtarudi hapa bungeni kama kazi nzuri inafanyika kwenye majimbo yenu, tushirikishane. Baada ya kusema hayo.
Haya, asante Mheshimiwa Waitara. Lakini Mheshimiwa Waitara, wewe ulikuwa waziri, naibu waziri wa mazingira, na ulikuwa unakwenda kwenye migodi wala wabunge wenzio huwaambii, na umemaliza ukenda huko uchukuzi, unakwenda huko unakagua huwaambii. Lakini hoja yako ni ya msingi kwa mawaziri, mkenda huko mwambizane. Haya bwana, kia habari ndio hiyo. Mheshimiwa Kiswaga, jiandae. Mheshimiwa Khalifa Mohamed.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hoja hii ya Waziri Mkuu. Kwanza nipende kukupa taarifa pia, mimi humu ndani najulikana kama Chifu Kiswaga, mbunge wa jimbo la Kalenga. Sasa nimeshangaa sijachangia, umeshajua nimechangia.
Lakini nafikiri ni era kidogo. Yuko Kiswaga mwingine, lakini humu najulikana kama chief. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kwanza nimshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Hata jimbo langu nimefaidika sana katika kipindi cha mwaka mmoja ambapo rais huyu ameingia madarakani, hata jimbo langu la Kalenga limefaidika sana. Pongezi hizo zinakwenda kwanza, nimeweza kupokea fedha. Kulikuwa kuna kilio kikubwa katika kata Ifunda kwenda Lumuli, watu walikuwa wanashindwa kuvuka wakati wa mvua, lakini kwa fedha za dharura nimepokea kama milioni 900, tumeshaweza kutengeneza daraja pamoja na kivuko. Lakini nimshukuru kwa sababu nimeweza kupokea milioni 500, tunajenga kituo cha afya pale Kiwele. Lakini pia nimeweza kupokea milioni 446, tumeunganisha kijiji cha Mlanda pamoja na Magulilo ambapo ilikuwa ni shida sana kuvuka. Lakini nimepokea milioni 470 kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari pale Luhota. Lakini pia nimepokea kiasi cha bilioni 1 kutoka kwenye mfuko wa Uviko kwa ajili ya madarasa. Lakini lingine kwenye Uviko pia nimepokea milioni 500 ambazo zinakwenda kwenye maji pale Magulilo kijiji cha Negabi. Mambo mengi yametekelezeka, kwa hiyo nimeona na mimi niweze kumpongeza. Nilikuwa najaribu kuangalia mambo haya mengi yamefanyika kwa muda mfupi, rais huyu akiwa mwanamama, na sisi kina baba tulikuwepo hatukuweza kufanya haraka haraka namna hii. Nikagundua kwamba nimeangalia dunia kwa ujumla wake, nikaona kwamba wanawake huwa hawapati nafasi sana za kiutawala. Nikiangalia katika mataifa makubwa, kwa mfano nilikuwa naangalia taifa kwa mfano Uingereza tangu mwaka 1801 kumekuwa kuna mawaziri wakuu 55, lakini kumekuwa kuna wanawake wawili tu. Alikuwepo Margaret Thatcher na baadaye akaja Theresa May, na huyu mama alifanya, Margaret Thatcher ambaye alikuwa mwanamke wa chuma alifanya kazi kubwa sana za kuinua uchumi katika taifa ile, na ndio waziri mkuu peke yake aliyotawala muda mrefu, na tunaamini na mama huyu atatawala muda mrefu. Lakini pia nimekwenda pale Ujerumani nikaona kumekuwa kuna makansela 33 tangu mwaka 1867, lakini mwanamke tu mmoja anaitwa kansela Angela Merkel ametawala kwa miaka 16 kwa muda mrefu baada ya kansela yule mwanzilishi ambaye alikuwa Otto von Bismarck. Kwa hiyo wanawake walimefanya kazi kubwa katika dunia hii. Sasa nikija kwenye hoja baada ya kutoa hiyo shukrani kwamba katika hotuba ya waziri mkuu imekuwa ikieleza mambo mengi, inaeleza mipango ya maendeleo katika maeneo mbalimbali na inagusa miundombinu na maeneo mengine. Sasa nikielekea kule kwangu, jimbo la Kalenga na mkoa wa Iringa kwa ujumla, tuna mambo ambayo tumekuwa tukiitamani serikali iweze kufanya. Kwa mfano, kwenye upande wa miundombinu tuna barabara mbili muhimu sana na nyingine za kiuchumi. Ukiangalia ile barabara inayotoka Iringa pita Kalenga ikaenda kule Ruaha National Park kwa ndugu yangu Lukuvi, lakini kuna ile barabara inatoka Iringa inapita jimboni kwangu inaenda kule Kilolo. Barabara hizi tumezizungumza mara nyingi, lakini tunaendelea kusisitiza kwa sababu zina umuhimu mkubwa sana katika uchumi wa mkoa wa Iringa, lakini pia uchumi wa taifa kwa ujumla, kwa sababu zinakwenda katika maeneo yenye utalii. Ninamshukuru, nimefanya vikao na afisa mtendaji mkuu wa TANROADS, amenipa matumaini. Ananiambia hii barabara ya kutoka Iringa kwenda Kilolo tutaanza pengine mwezi wa 7 kwenye bajeti ya Rais. Tunaomba hilo litekelezeke, lakini amenipa taarifa kwamba barabara ya kwenda Ruaha National Park mazungumzo yanaendelea na World Bank, pengine tunaweza tukasaini mkataba mwezi wa 6 na ujenzi ukaendelea. Kwa hiyo tunaomba haya mambo yatekelezeke ili mkoa wa Iringa uweze kufunguka na uchumi uweze kukua. Lakini niwashukuru sana TARURA kwa kazi kubwa ambazo wameendelea kuzifanya. Bajeti tumeongezewa kwenye jimbo langu, lakini pia na maeneo mengine ya taifa. Lakini changamoto kubwa ambazo tunazo katika kutengeneza miundombinu ya barabara za vijijini, tumekuwa hatutengi bajeti vizuri kwa ajili ya mifereji pamoja na makalavati. Hilo imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali na TARURA kwa ujumla, tunapokwenda kuweka hizi bajeti tuzingatie sana makalavati pamoja na madaraja madogo madogo. Lakini nimshukuru pia CEO wa TARURA ndugu yangu Saif. Nimefanya naye vikao kadha wa kadha na amenihakikishia Kwamba mwaka huu katika mradi wa Rise Vijijini tutakwenda kujenga barabara kwa kiwango cha lami kutoka pale huenda ikatokeze Mgama kilomita 19. Kwa ndugu yangu Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba hilo litekelezwe kama tulivyoongea, na ili sasa tuweze kuomba mahitaji mengine. Kwa mfano, barabara inayotoka Kalenga kwenda Mafinga kupita Wasa kupita Maboga ni barabara muhimu sana ambayo kama mkoa tunaweza kuitumia kama njia mbadala. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana kwenye nchi yetu, maeneo mengi hatuna barabara mbadala. Kwa hiyo ikitokea kama jam au blockade, ajali njiani, unakuta kwamba kunakuwa kuna ucheleweshaji mkubwa. Kwa hiyo kama tukitengeneza hii barabara ya Kalenga ikaingia Wasa ikatokea Mafinga, itakuwa ni njia mbadala ya mkoa, ili hata ikitokea tatizo hapo tunaweza kuitumia. Tayari mazungumzo nimeshaanza kufanya na TANROADS, nimeshafanya na TARURA, tumekubaliana kwamba tutaitembelea. Naomba hii ingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge ili ije itekelezwe baadaye. Kwa hiyo jambo lingine, serikali imekuwa ikifanya kazi nzuri sana kwenye miundo mbinu ya elimu na madarasa mengi tumejenga, lakini changamoto kubwa ambayo tunayo ni upungufu wa walimu, lakini pia